This story you had, I think you did it with Lilomi. You are Irene Uwoya and Aslay sijui kumfumania.
Aslay, nimemfumaniaje? Sijui hiyo story kwanza naisikia hata sijui.
You and Aslay, lakini you guys mnalea mtoto vizuri.
Alhamdulillah.
Uliwahi kumfumania?
Hapana.
Aliwahi kuwa na Irene Uwoya?
Hapana.
Beef lako na Irene Uwoya ni kuhusu mwanaume yupi?
Hatujawahi kuwa na beef kisa mwanaume.
Last time you told me mlikuwa na matatizo because of a man. Tulivyofanya interview.
Nilikwambia mi na Uwoya hatujawahi kuwa na tatizo.
Tutaenda kufungua zile clip zile.
Kafungue, mi I'm so ready, like I said kwamba mi na Uwoya hatuna tatizo, like hivyo.
Ngoja tufanye interview very positive in a way that tupate maelezo.
Tulipeana tu.
You and Uwoya used to be like very close.
No.
You guys never.
Yani mimi na Uwoya ilikuwa like, mimi nilikuwa close sana na rafiki wa karibu sana wa Uwoya, ambayo ikatufanya mimi na Uwoya kuwa karibu, ambapo mimi ni Tessy, yeye ni Uwoya. Obvious, nikienda kwenye event ya Uwoya haitaonekana urafiki wangu ni rafiki yake wa hapa nyuma, itaonekana ni Uwoya. Lakini ni mtu poa sana kiasi like tunachanganyika, yani tukikaa kama hapa akija Wall Park, yani like that, umenielewa?
Yeah, mna bond.
Lakini kwake ilikuwa, yes, ilikuwa zaidi kwa sababu nilikuwa naweza kwenda kwake, umeelewa? Nilikuwa naweza kwenda kwenye events zake vizuri, yani nilikuwa upande wa Uwoya zaidi, lakini hakuwa ile mshikaji wa kusema kwamba anajua matatizo yangu yote, najua shida zake, like tuna, yani sijui, yani hapo tu ndo watu wana miss hicho kipande. We were just normal like other people, kama ambavyo sasa hivi naongea na Wolper ama naongea na nani, lakini rafiki wa nyuma yake ndo he used to be my very good friend.
Na kwa hiyo unajua the moment unapopost the pictures na Uwoya akionekana alafu mkiwa muonekani, you know the society tunayoishi wana conclude.
Umenielewa? Yes, yeah. Sasa like kama kuna misunderstanding ama tofauti zilitokea, ni na huyu mwenzangu wa hapa nyuma, not Uwoya. Kwa hiyo like kama nimepishana na huyu inakuwa tena kuwa karibu na Uwoya, it's like ni kitu ambacho kama kinakuwa kigumu, umeelewa? Lakini sio kwamba mimi na Uwoya like we have tatizo. No.
Ni yule rafiki aliyokuwa anaunganisha.
Yes, yeah.
She's a beautiful woman though.
Sana, mashallah.
Mama yake ni mama nampenda, huwa naongea naye sana nikienda saluni kukutana naye pale.
Sana.
Kwa hiyo alafu I love the fact that you're very positive.
Sana.
Unajua kuna watu wanapenda sana unamuuliza pap, unamtrigger, unasubiri reaction yake.
Thank you.
Anaanza anafunga. Unajua mimi nimefanya journalism. Tena mimi very professional as investigative journalist.
Yeah.
Yani yule mwandishi ambaye ni mpekupeku. I'm lovely, I have a beautiful voice, romantic one, lakini yeah, lakini nikitaka langu linakuja, lakini we you're not falling for the trap.
Very nice, mashallah. Unanipenda.
Yani you're going with it.
Thank you. Thank you.
Your skincare routine ikoje? For a woman amekaa nyumbani anataka kuwa na ngozi kama yako.
Okay, so mimi nafanya like 3 times, nakuwa na routine ya 3 times a week ambapo nakuwa na exfoliate the whole body, ambapo nakuwa natumia usoni scrubs, face wash, natumia toner, natumia sunscreen, natumia vitu vingi kutoka Momo Beauty, na mwilini pia tuna exfoliate kwa kutumia scrub, then najiosha na sabuni, then shower gel, then nakuja kutumia body cream na body oil kwa mwili. Yeah, lakini usoni natumia, naanza kuosha uso, then natumia scrub, then na apply mask, na mask mbili tofauti na apply zote.